Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gaudensia Basili, ni mwenyeji wa hapa hapa Sombetini.
Amen.
Nilifika hapa nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba kwa miaka 22. Basi nimetembea baadhi ya makanisa kwa wachungaji mbalimbali, nimeombewa, sikufanikiwa.
Labda utuambie hilo jini mahaba lilikuwa linafanya fanya nini na nini, utufunguka hapo kabisa. Ehe.
Lilinisababishia mambo mengi.
Ndio.
Kwanza ilikuwa linaniletea hasira sana.
Mm.
Yani hata mtoto akipita, yani nilikuwa sipendi mtoto wa kike kabisa. Nilikuwa napiga vitoto vya watu.
Vya kike.
Ndio.
Watoto wa kike mmepona sasa. Ehe. Ndio.
Alafu pia amenisababishia hasara nyingi, nikifanya biashara haziendi.
Ndio. Mm.
Baadaye likaja likanikatia mtaji kabisa.
Ehe.
Nikaanza kuuza dhahabu zangu, silver, nikawa nauza.
Dhahabu. Ehe. Ndio.
Lakini sipati mafanikio.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa wataalamu. Nilizunguka lakini sikuwahi kutoa pesa. Nilikuwa nikifika kwa wataalamu, kwanza yule mtaalamu mwenyewe anakuwa yuko karibu na mimi.
Mm. Tena.
Ndio.
Ehe, anatakaje?
Lakini walikuwa wananitibu bure kweli.
Ehe. Lakini anakaa karibu na
Anakuwa karibu na mimi kabisa. Hadi nilikuwa nakula vitu vya waganga.
Wacha.
Yes.
Ehe.
Wananiletea kuku mpaka nyumbani.
Wacha.
Aha. Wanaletea sali, maparachichi.
Ina maana wacha nisimame kwanza hapo. Ameenda kwa baba mmoja. Si, yani jini mahaba si baba mmoja kule. Lazima wamwambie hudumia hiyo. Ehe, endelea.
Basi sikuwahi kupona wala kupata nafuu.
Ndio.
Nikawa nahangaika tu. Mwaka 2012 nikaumwa kwanza, homa moja ikanipiga nikalala ndani mwaka mzima.
Mm. Mwaka mzima. Ehe.
Yes. Nikaumwa, ndugu wakanitenga, marafiki, hakuna anayekuja kunisalimia.
Ndio. Mm. Ndio wanafiki wenyewe hao. Ehe.
Wanafiki kweli.
Ndio.
Mtaani, wa mama, huyu si malaya, kazi yake kutembea na waume za watu.
Ndio. Ndio. Wacha.
Lakini ukimuuliza natembea na mume wa nani, hana jibu.
Hakika. Wanafiki hao.
Lakini mimi najua kinachonisibu ni nini.
Asante. Ni lile jini. Ehe.
Basi nilikuwa naenda kwa watumishi wengine.
Mm. Wanakuambiaje? Ehe, twende.
Wanaenda wananiambia kweli wanaona tatizo.
Ehe.
Wananiambia nimevishwa pete za
Ehe, lakini wanakusaidiaje?
hawanisaidii, siponi.
Tusimame hapo hapo. Ninakufundishaga sikufundishaje? Ishu, ngoja nikwambie, ishu sio kuambiwa una shida gani, kwa sababu hata shetani anajua. Ishu ni kwamba je, umesaidika? Uwe hai. Nakuja kwa huyu dada namwambia, naona mende kwenye choo chako. Ni choo gani hakina mende? Kuna choo ambacho hakina mende? Hata cha wazungu kina mende. Inategemea tu size, kuna mkubwa na mdogo. Hey, I receive. Una receive nini? Akishakwambia hivyo, si unajua kuna mende? Anakuambia sasa milioni. Ame? Ataacha kwenda kuuza dhahabu zake. Hivi unacheza wewe? Endelea mwanangu, funguka.
Kweli wakawa wananiambia.
Mm.
Yaani hata nilipofika mahali hapa, ile siku ya kwanza kabisa ulivyokuwa unaniambia nina pete nimevishwa kuzimu, yaani ni jambo ambalo nalijua mimi.
Mm. Ehe. Unalijua?
Nilikishaambiwa.
Ah, ulishaambiwa.
Yes.
Ehe.
Mimi nikamwambia Mungu najiconnect na madhabahu hii kwa sababu nilishasikia shuhuda za watu, nikawa najiungamanisha na shuhuda zinazotolewa hapa.
Eh. Asante. Eh.
Nikamwambia Mungu, kama uliweza kumponya Lazaro aliyokufa akawa mfu wa siku 4 na akafufuka, na mimi hapa sitoki mpaka nipone.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Mm. Sasa tuambie nini Mungu amefanya.
Mungu ameniondolea.
Ehe.
Alikuja huyo jamaa siku moja usiku, akawa amekaa mbali na mimi.
Ehe.
Nikamwambia baada ya maombi,
Baada ya maombi sasa. Yaani funguka hapo waelewe hawa wadada na wengine.
baada ya maombi akaja huyo jamaa usiku alikuwa ananitokea.
Ehe. Na unamuona.
Namuona ya katika ndoto, lakini naona.
Na kazi inayofanyika unaona.
Basi alivyokuja hiyo mara ya mwisho sasa baada ya kutoka hapa, akaniambia sitaki kukusikia kuanzia leo.
Ndio. He? Kwa nini?
Sikujua. Lakini hakuwahi kunirudia hata siku moja.
Piga makofi wewe.